Gavana wa Nakuru Susan Kihika alikuwa na wakati mgumu leo katika mazishi ya nduguye mbunge wa Bahati Irene Njoki Henry Gachie, akijaribu kusoma ujumbe wa rambirambi kutoka kwa Rais William Ruto, waombolezaji wakikataa kusikiliza ujumbe huo. Wabunge kadhaa waliohudhuria mazishi hayo pia walilazimika kubadili mkondo wakati watu walipoanza kupiga kelele mara tu walipoanza kuelezea sera za serikali.
Excellency William Ruto.
Sawa, gĩkira wega tuigue.
Alikuwa na hadhira tulivu hadi alipotaja jina la Rais William Ruto.
Commander in Chief. Rekei tuigue.
Gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika alikuwa na kibarua kizito Ijumaa kuwatuliza waombolezaji waliofika kumsindikiza nduguye mbunge wa Bahati Irene Njoki Henry Gachie alipotaka kusoma ujumbe wa risala za rambirambi za Rais William Ruto mazishini.
Aya, from His Excellency William Ruto, President of the Republic and Commander in Chief.
Kihika akilazimika kuwaomba radhi wakazi ili kumruhusu kusoma ujumbe huo. Na baada ya kusoma ujumbe kwa haraka, Kihika aliwapongeza wakazi kwa kumpa taswira kamili ya hali halisi mashinani.
Tondu anga thikũ ici mũrĩ fireworks. No tukauga atĩrĩrĩ, we appreciate you tondu nĩ mũtũheaga feedback njega nĩguo.
Hakuwa peke yake.
Serikali ya Rais William Ruto.
Kabla yake mbunge wa Ndia George Macharia pia alikuwa na wakati mgumu zaidi.
Barabara zote hapa Kenya, sana sana zile barabara zimekwama kidogo, tutazitengeneza zote.
Juhudi zake za kueleza miradi ambayo serikali imetenga, kupanga na kukubaliana kutekeleza zikigonga mwamba. Yeye pia akilazimika kufupisha hotuba yake.
Nimeona mmefurahia sana na Bwana Yesu awabariki.
Nikujeta.
Ingawa alikuwa na mafanikio finyu kwenye juhudi za kuuza sera za serikali, mwakilishi wa kike wa Kiambu Anne Wamuratha, ambaye kwa mara nyingi hupata wengi wanaojumuika naye kuimba nyimbo maarufu za jamii ya Kikuyu, wakati huu alilazimika kujisikiza mwenyewe.
Tusifanye makelele kwa sababu tuko kwa mazishi. Washeni, tusifanye makelele, karibuni.
Na baada ya wabunge wengine kusoma majira,
Niĩ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ na ndigĩkoragwo gũkũ niĩ. Niĩ ngoragwo Tanzania, rĩu mũngĩnjũria ndeto cia Tanzania, Arusha, Somali.
Can you imagine kama Yesu angekuwa hapa? Kama nyinyi mnasumbua Irene kwa hii kwa hapa, mnasumbua gavana, mnasumbua nataka basari, nataka.
Sawa, gĩkira wega.
Emmanuel Toru, Runinga Citizen.